Tulivyokuwa tunaulizana kwamba kati ya mwanaume na mwanamke ni yupi anaongoza kwa kuchiti. Tuko hapa leo tutajua majibu ni nini. Jamani, mambo.
Fresh inakuwaje?
Mambo vipi?
Poa.
Naona unapiga kidogo. Bana, na swali moja hapa. Mambo vipi bwana?
Fresh fresh.
Bana, mimi hapa kuna challenge kubwa, watu wengi wamekuwa wakijibu sana. Sasa bahati nzuri nimekutana na huyu ni mkaka na wewe ni mdada na huyu ni mdada. Kwa hiyo leo tunamaliza utata hapa, si ndio? Kati ya mwanaume na mwanamke ni yupi anaongoza kwa kuchiti?
Mwanamke.
Mwanamke.
Mwanaume.
Sasa hapa tutaondoka na jibu moja, si ndio? Wewe kwa nini unasema mwanaume?
Mwanaume kwa sababu ameumbiwa tamaa, ana tamaa.
How?
Mwanaume anatamani kila mwanamke anayemuona.
Oh, una lipi la kusema? Kwa sababu yani hapa tunamaliza.
Cheating ipo kwa upana, ina upana wake, lakini wanawake ni watu ambao wanapata sana attention kutoka kwa wanaume. Sasa ukiwa kwenye mahusiano ni ngumu sana mwanaume kupata vile vishawishi, kwa sababu sisi ni watu ambao ndo tunafanyaje, tunashawishi wanawake, si ndio? So unakuta mwanamke anapata pressure kubwa sana. So cheating sio mpaka labda akamvulie nguo mwanaume mwingine, si ndio? Ile tu kitendo labda anapata attention kwa wanaume wengi akawa na chat na wanaume wengine, tayari hiyo ni cheating. Kwa hiyo ndio maana nasema wanaocheat sana ni wanawake. Sisi wanaume tunakuwa na tamaa, lakini mpaka upate mwanamke akakuvulia nguo, unajua bro ni kipengele. Kwa hiyo yani inakuwa ina take process, lakini sio hivyo kama
Hebu tumalize utata hapa. Huyu ndo wa mwisho kabisa. Hebu tumalize hapa. Wewe unaona ni yupi kati ya mwanaume au mwanamke?
Wote tu.
Wote.
Bwana.
Yaani yule ambaye ni zaidi.
Wote mimi naona. Wote tu.
How, yani how?
Kiboko anajua, anaelewa yeye mwenyewe.
How? Kwamba ni wanawake.
Ndio maana amesema wote tu, huyu kaamua kukubali.
Tetea wanawake wenzako. Kwa hiyo tutoke na jibu gani?
Wote.
Wote wanachiti.
Ndio.
Yupi anaongoza?
Sababu.
Eh? Usimsemee.
Wanaume.
How? Yaani kwa nini unasema wanaume?
Sijui bwana.
Wewe una mpenzi?
Ndio.